Ambao unawafanya matangazo ya kufikia huko uliko kwa ufasaha bwana. Katika studio ninaye mgeni wa pili bwana, yeye tulikuwa naye wiki ya jana, lakini leo tunakwenda kuhitimisha mazungumzo kwa upana wake, atasema mwenyewe bwana. Karibu sana Mr. Mgawe.
Asante sana, mimi naitwa
Kama nimesahau jina lako naomba unirekebishe.
Mr. Mgewa.
Mr. Mgewa.
Yes.
Ya, wewe ni Mr. Mgewa.
Ndio.
Ya, tuambie sasa Mr. Mgewa ni nani na unatokea wapi na umekuja kwa ajili gani?
Mr. Mgewa ndiye mmiliki pia CEO wa kampuni
Iko wapi?
iko Bunju, Dar es Salaam hapa.
Iko Bunju, Dar es Salaam.
Yes.
Bwana, Bunju Dar es Salaam kwa mtu asiyejua iko upande wa kaskazini mwa Dar es Salaam, ni jirani kabisa kwenda mpakani mwa Bagamoyo. Bwana, huko Victory huko IVT mnafanya nini na nini leo kimekuleta bwana?
Ndio. Sisi tunajishughulisha na kazi mbalimbali za sanaa tofauti tofauti, ikiwemo muziki, movie na mambo mengi mengi yanayohusiana na vipaji.
Ndio.
Sisi ni wale wachimbaji wa vipaji mbalimbali vilivyojikita na tunaviibua.
Okay. Nyinyi mnachimbua vipaji mbalimbali, iwe msanii wa movie, tamthilia hizi, lakini mtu kama na mistari yake mnamuingiza studio.
Yes. Ndio. Ndio, hadi management nini vitu vyote.
Aya, kwa mtu akiwa na msanii akiwa na shida management mnamkaribisha.
Tunamkaribisha.
Okay.
Ndio.
Na utaratibu atakuta huko huko.
Utaratibu ataupata huko huko kwa sababu ni utaratibu ambao kidogo una mambo mengi ambayo akishafika pale, kama tutamfanyia utaratibu wetu tutaona anatufaa, ina maana kwamba atasoma mikataba, atasoma katiba ya kampuni, mwisho wa siku akiridhika.
Ndio. Mnaishi naye.
Sasa ni mambo mengi ambayo tutasema tu kwa sababu ya kipindi tutawaachia waje waukute utaratibu ofisini.
Wakuta utaratibu ofisini.
Ndio.
Ya, bwana, kwa msanii ambaye unahitaji sasa management, maana kuna watu walikuwa wanahangaika bwana.
Ndio.
Na profesa, tunahitaji bwana kupata watu kusogeza malengo yetu. Sasa kwa IVT bwana, kule Bunju ni fursa kwako wewe kuweza kufika na kuweza kujua nini ambacho mtakubaliana na kuweza kuendesha.
Ndio. Ndio.
Umesema pia mnafanya shughuli za filamu, kurekodi videos.
Ndio. Ndio.
Mpaka hivi sasa kampuni imeshafanya video ngapi ama filamu ngapi au tamthilia ngapi?
Ni filamu nyingi sana ambazo tumekwisha fanya, isipokuwa sasa hivi tuna project za tamthilia sasa, ambazo project ya kwanza tulianza na Kiti cha Mfalme ambayo tunaendelea nayo, na project nyingine ni Chozi la Taifa, kuna project ya Kikulacho, zote ni project za tamthilia tatu tunazoziendesha kwa pamoja.
Ndio. Ndio. Tamthilia.
Ndio.
Imekamilika ama haijakamilika?
Kiti cha Mfalme, yani zote tatu hazijakamilika bado, tunaendelea nazo katika upande wa production.
Ziko ni changamoto.
Changamoto kubwa iliyopo kwenye sanaa ambayo nimekuja kugundua ni kwamba kuna ufinyu wa uelewa wa sanaa hasa katika masoko yetu tunayoyapelekea. Unajua watu wengi wanalaumu wasanii kwamba wasanii wanafanya kazi za kuigana, wasanii sijui wanakopiana. Lakini mimi kwa uzoefu wangu baada ya kuwa nimeingia kwenye sanaa, nimegundua kwamba masoko ndio yanafanya tunafanya kazi ambazo zinafanana kila siku.
Masoko.
Masoko yetu namaanisha wale wanunuzi.
Sababu ya kuwa hivyo ni nini ulichojifunza wewe?
Sababu kubwa ni kwamba mimi nilifanya kazi ya Kiti cha Mfalme, ilikuwa inazungumzia masuala ya utawala wa mfalme aliyekuwa anaongoza eneo kubwa kama taifa. Kwa mfano Tanzania kuna majimbo, kuna nini. Sasa nilivyoifanya ile kazi, kuna baadhi ya masoko nilienda, na pia historia yangu ilikuwa ni historia ya kufikirika, lakini ya maisha ya Kiafrika.
Okay. Ndio.
Lakini nilivyoenda baadhi ya masoko niliulizwa maswali kwamba huu utawala ni utawala wa kabila gani? Ili hali ukiangalia Kiti cha Mfalme, hata lugha tulizotumia sio lugha ya kabila lolote, lugha za asili, ni lugha za kubuni.
Za kubuni.
Wanatuuliza kwamba hii kazi ni ya kabila gani, ni ufalme wa kabila gani? Sisi Tanzania, Afrika tulikuwa na wafalme, tulikuwa na machifu, nyinyi mmechukua falme wa wapi? Tukaambia kwamba hizi ni stori za kufikirika ambazo sisi tumetengeneza, lakini ni maisha ya Waafrika.
Zina tafsiri.
Walituambia kwamba sisi watazamaji wetu watashindwa kutazama kwa sababu tutakutana na maswali mengi bana, huu ufalme ni wa wapi? Sasa ukaja ukagundua kwamba hilo swali yeye kauliza kwa maana kwamba kama sisi waandaaji tutakuja kuigiza kilichopo, kama ni machifu tuigize machifu kweli, mwisho wa siku tutaigiza kweli kile walichofanya vile vile. Kwa hiyo lazima kutakuwepo na ufanano wa story. Kwa mwisho wa siku tutakuwa tuna haja ya kutunga story, isipokuwa tutakuwa tuna haja sasa ya kusoma tu vitabu vya historia na kuvishuti kama vilivyo, maana ndio utakuwa ukweli wenyewe.
Kama vile. Ina maana kama tutengeneze documentary sasa.
Itakuwa sasa ni documentary. Lakini ukienda mataifa ya wenzetu sasa hivi wana movie nyingi za kufikirika mpaka vinaibuka viumbe, mara ite vimoda, mara nini na nini, vitu ambavyo havipo na pengine hata vitarajiwi kuwepo.
Badala ya filamu documentary.
Lakini huo ndio ubunifu mtu anauchukua na uleta. Kwa hiyo nikagundua kwamba masoko kama masoko yenyewe yanachangia kuua sanaa na kufanya sanaa yetu iwe kama ya kukopiana.
Featuring zinakuwa zile. Sawa bwana, masoko yanachangia kuwepo kwa kudorora kwa filamu, lakini pia kuchangia kushuka kwa hizo kazi zenyewe.
Ndio.
Bwana anaitwa Mr. Mgewa, ni CEO wa IVT Victory kutoka kule maeneo ya Bunju manispaa ya Kinondoni. Bwana amesema kuwa kuna filamu umeshatengeneza na mojawapo ni hiyo Kiti cha Mfalme. Hebu nikuulize sasa, kwenda soko la ndani.
Ndio.
Wanalalamika wenzio kwamba soko limekuwa ni changamoto kubwa, na wewe tayari kiasi umeshaanza kugusia gusia.
Ndio. Ndio.
Hivi soko la nje unalijua vipi na linaleta tija gani wewe kufanya kazi za ndani?
Soko la nje kiukweli tuseme tu kwamba ni connection, lakini kwa mtu ambaye ana connection, soko la nje mara nyingi ni zuri sana.
Connection.
Kwa mfano ukiangalia changamoto niliyokuelezea hapo nyuma, ni changamoto ambayo kwa masoko mengi ya nje hawawezi kukuuliza swali kama hilo.
Ndio.
Huwezi kupeleka kazi yako Netflix tu wakuulize hili ni kabila gani, isipokuwa ataangalia tu kwamba ni maadhi ya Kiafrika basi. Na pia ni watu ambao wanalipa vizuri sana kuliko hata masoko yetu ya ndani.
Sawa sawa. Bwana anaitwa Chris Lupindo bwana, director mmoja kama director wa zamani sana. Zizo bwana, ukizungumzia MDF 10 maana yake huwezi kumwacha Chris Lupindo na kina William Mtito katika matumizi yake yani.
Ndio.
Wanasema anayelima miogo bwana, lazima hakikisha ajue kwamba anakwenda kuuza wapi.
Ndio.
Akitoa Kibiti kule ataanza kuwaza Mbagala Mbagala hivi, lakini anayetoa Tanga atakuwa anaiwaza waza Mbezi. Wewe tamthilia unafikiria itakwenda wapi?
Hii tamthilia kutokana na system za kibiashara, nisingependa zaidi kuizungumzia kwamba itaenda wapi kwa sababu najua
Yeah. Aha. Kwa maslahi ya kiofisi.
kwa maslahi ya kiofisi.
Kiti cha Mfalme umesema ni zao la maisha ya wenzetu wale wa zamani.
Ndio.
Unafikiri nini mtu atajifunza hiko ambacho umekitayarisha?
Mimi ninachokijua ni kwamba mpaka sasa hivi maadili mengi yanaanguka kwa sababu hatujui kwamba zamani waliishije, walifanya wapi na walikwama wapi. Kwa hiyo naamini kwamba hata vijana wa leo ndio wanaishi kwenye maisha fulani kama ya kizungu hivi, lakini wakitazama Kiti cha Mfalme kuna mambo mengi watajifunza, kuna mambo mengi wanaweza kukosoa kwamba kumbe wazee wetu walifeli hapa, sisi tutengeneza hapa, au wazee wetu walifanikiwa hapa, sisi tumeharibu hapa.
Sio wazungu.
Kwa nadhani kwamba ni kazi yenye mafunzo kwa rika zote na kwa vizazi na vizazi vingi vijavyo.
Okay. Kwa hiyo si kazi ya kukosa pale itapokuwa imekamilika.
Kweli kabisa.
IVT bwana ni kampuni kubwa, lakini inaweza sifikiwe kwa urahisi kama physical address.
Kweli.
Mnapatikanaje kwa njia ya mawasiliano pamoja na mitandao?
Sisi katika njia ya mawasiliano tuseme, kwa sababu sasa hapo tutazungumzia kwa watakaohitaji huduma mbalimbali, maana kuna watakao kuja kwa ajili ya management, kuna watakao kuja kwa ajili ya huduma za kurekodi kule Notation Records, kwa sababu huduma tunatoa.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kuna wengine pia vijana wenzetu tunawapa huduma pia ya online TV. Sasa tuseme kwamba watatupata kupitia mitandao ya kijamii, jina ni CMB Bright.
CMB Bright.
CMB Bright ina maana hiyo wataipata katika mitandao yote na hata location pia, wakiandika Google ina maana itakuja location ambayo inamleta moja kwa moja hadi ofisini bila kuuliza.
Na kwa mawasiliano ya simu?
Kwa mawasiliano ya simu ni namba 0718 023 191.
Ndio. 191. Bwana, hayo ni mawasiliano ya IVT Victory Company Limited, na aliyekuwa akizitaja ni CEO wa hiyo kampuni anaitwa Mr. Mgewa kutoka kule maeneo ya Bunju, Dar es Salaam, katika manispaa ya Kinondoni. Bwana, kama una mahitaji ya kufanya featuring katika kazi mbalimbali za kisinema, lakini pia kama unahitaji management ya kukusimamia wewe ukiwa msanii, lakini unahitaji kurekodi nyimbo zako, kama una nyimbo za Injili, una nyimbo zile zinginezo ambazo ungepaswa kwenda kufanya audio na video, basi waweze na shughuli zao. Lakini pia kwa wale ambao ni mahitaji bwana ya kufanya shughuli zile za kuandaa mitandao, wao ni sehemu ya majukumu yao.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu.
IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.